Daddy alinipeleka kwa gyna akanitoa ball, akaenda kunificha. Tan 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 tan. Kinaanza kuumana. Mamake anamuuliza, "My daughter, are you serious? Are you in your senses?" Ambia, "Yes mami. Huyu daddy unaona hapa, daddy amekuwa akidozi na mimi not once not twice. Daddy amenifanya kukua kitoweo chake." Tan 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 tan. Mama anafikiria ni mchezo. Mtu wangu, karibu ndani ya TTR, yani Tales Tea Room 254, nyumbani kwa Amazing Confessions and Amazing Stories. Na leo hii kabla tuanze tena sana, tunapiga na sio mzinga, bali ni recharge. Kinywaji tu ambacho maji ya wazungu. Nasikia kama uko na maflu, kama uko na mahoma homa hivi kidogo, mtu wangu inakuwa nzuri tena sana. Kwa imewekwa vitu vingi, viungo vingi pale ndani. Una recharge ukianza show kama hii. Mtu wangu, leo hii nakukaribisha nikwambia kwamba keti chini, relax, tulia, manake leo hii nakubeba moja kwa moja na kupeleka sio kwingine, bali na kupeleka hadi maeneo ni ya Kiserian, Kajiado County. Na leo hii tunamkuta jamaa mmoja kwa jina ni, tutampea jina kama Jack, alafu main characters ni Jack, alafu mtoto ambaye kwa sasa ni anaelekea miaka 17, 18 pale, ambaye jina tunampea jina Sophie. And confession niko nayo hapa ambapo nimempea jina Jack sababu ya security matters. And today Jack anasema kwamba Titus, mimi nimepima virusi vya ukimwi niko navyo, na watu ambao nimelala nao kwa familia, nimeweza kulala na watu wengi sana kwa familia yangu, na saizi niko na depression, nalala na wasichana wengi kwenye vilabu. Mke wangu ako tayari kwenda kupima na ameniagiza twende tupimwe sisi wote, so sijui ni nini ambacho kinaenda kutokea. Alafu chini ameweka kitu inaitwa voice note. Alright. We some confessions. Hatari. Hatari mtu wangu. Tuingie leo hii. Jack anakuja anasema sister ya bibi yake pale ushago alikuwa na watoto wangapi? Alikuwa na watoto wawili. Wakati ambapo alikuja kupass, wale watoto walikuwa wamefikisha miaka ya 13 and 15. Na hao watoto wakati alikuja kupass, ule sister ya bibi yake bwanake hakuwa, bwanake walikuwa wameachana, na by the time waachane, ule bwana alimwambukiza virusi vya ukimwi, na inaonekana kwamba amekuwa na vile virusi tangia apate ule mtoto wake ule wa miaka 13. Alipata zile virusi kama mtoto bado angali tumboni. So ule mtoto amekuwa akigrow all the way mpaka ile miaka ambayo amefikisha kwa sasa kwa around 17 there, amekuwa na vile virusi, na ni kitu ambacho hakuwahi ambiwa na mke wake, because wakati ambapo huyu sister yake mke wake alikuja kupass pale nyumbani hawana wazazi, so ilikuwa kwamba wakati mazishi iliweza kufanyika, wale watoto wawili ambao walikuwa wameachwa nyuma, mke wake Jack aliamua wale watoto atawachukua akuja aishi nao kwao nyumbani, yani kwa kina Jack kwa nyumba yake. So anasema kwamba Titus, mke wangu aliweza kuniuliza consent ya kuweza kuchukua wale watoto niweze kuishi nao kwa nyumba yangu, manake mimi mwenyewe kwa sasa niko na watoto wangapi? Niko na watoto wawili, na nikamruhusu akawaleta wale watoto kwenye nyumba yetu. Basi Jack, because ni mtu ambaye God amembless, ako na kazi ambayo anafanya kwenye benki moja ambayo inajulikana sana nchini Kenya. Anasema kwamba wale watoto walikuja kwa ile nyumba yake na wale watoto walikuwa wamebond sana. Ushaiona ile family ambapo mnaenda mahali watu hiyo wakikuona unasikia uncle, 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 uncle. Jack ni ile sample. Sophie na dadake ambaye sitaweka jina lake walikuwa wanampenda sana Jack because Jack alikuwa na represent kwa ile familia, akienda kumtembelea wakati bibi yake wanachukua wakienda pale ushago, walikuwa wanaenda wanamtembelea ule sister yao, na wakienda kumtembelea Jack alikuwa anawapelekea snacks and blah blah. Wale watoi wakimwona wanafurahi, so wamegrow wakimheshimu sana Jack. So Jack alikubali hao watoto wakuje kwenye nyumba yake ili aweze kuwalea pamoja na watoto wake. Naam, Jack anakuja na confess, anasema kwamba Titus, kuna kitu ambacho hadi wa sasa kinanilemea. Jack anasema anapenda ngono tena sana, anasema haridhiki na mwanamke mmoja, anasema anapenda ngono tena sana. Tunaweka hivi vitu wazi jinsi ilivyo, mtu wangu, ukitaka kusikia sikia, na hii lazima tuweze kuiweka jinsi ilivyo. Jack anasema Titus, kwa kweli nampenda mke wangu, lakini Titus, mi napenda kukunywa, mimi hulewa na silewi chakari, nalewa ili niweze kutongoza mademu wengine kwenye vilabu. Anasema Titus, mi napenda kwenda kwa zile vilabu high end, napenda wale mademu wenye unaonanga pale pale stage, wale mademu wameiva. Sitataja vilabu ambazo zinajulikana, niko sure kwamba watu wa city mnajua vilabu zinajulikana sana. So anasema anapenda kwenda kwa hizo vilabu. So far anasema vilabu zenye amekuwa kwa kila klabu akitoka ana make sure kwamba amedoze na mademu, kama ni less sana ni mademu 10, and tutakuwa tukijua hapo mbele ni vilabu ngapi ambavyo ameweza kwenda. Turudi kwa story. Hawa watoi wakakuja kejani wakaanza kuishi hapa home kwao. So akona watoi wake wawili. Mtoi wake wa kwanza akona almost size as we speak, akona almost 18 years. Yule ambaye anamfuata akona almost 14 15 years pale. So hawa watoi wote miaka ina rhyme, wote miaka zinaendana, hawajaachana tena sana. Jack anasema alitake advantage, na hii tutaiweka venye iko. Alitake advantage ya kale katoto kamoja ambao leo hii ndio main character tunakaita Sophie. Alitake advantage ya kale katoi, kalimpenda sana, ikawa kwamba kale katoi kalikuwa kanashare naye secrets mingi, vitu mingi. Jack anasema siku moja aliketi chini akaona hakuna mtu home, na watoi walikuwa wamefunga shule wako home. So wakiwa wanacheza na haka katoi, kumbuka kwamba mtoi wa 13 years in the city as we speak, wengine wamezaliwa wakiwa na miili zile kubwa. Huyu mtoi Jack anasema alikuwa na mwili kubwa. Okay, mtoi alikuwa na mwili ile yenye hata ukimwangalia unaweza fikiria ako na miaka 18 17 kule. Ni wale watu wana grow, ako na miaka kidogo lakini mwili ni kubwa. Jack anasema yeye hakujua akatoi alikaingisha box na kwa kweli aliweza kudoze na huyu mtoi, na wakati alidoze na huyu mtoi, huyu mtoi anasema by the way, Titus, nilipata huyu mtoi alikuwa sha break uvajo wake. So anasema huu mtoi wakati alidoze na yeye hakutumia protection yoyote. Chenye alifanya alienda akachukua P2 akapea katoi, na anasema immediately alianza kapea P2, walianza kudoze na huyo mtoi, na hakuna mtu mwenye alikuwa anajua kwa ile familia wanadozingi na katoi. Alikuwa na doze na huyu mtoi aje, anatoka na huyu mtoi, wakitoka na dinga, anasema anapeleka watoi Chicken Inn, ama sometimes anasema wataenda KFC, ama sometimes anaamua anawapeleka Swimo. Ile moment yenye anasema anawapeleka Swimo, atawapeleka, anasema alikuwa anawapeleka, anawacha kama watatu wamekaa mahali wanakula, anachukua mmoja anamwambia tukae hapa kwa gari, wanafanya ni kama sasa haka kadogo ambako ni main character, anatoka na huyu mtoi anaenda na gari mahali kama kwa parking mahali ama mahali kwa ka street, wanaweka gari kando, gari yake ni tinted, na kwa hii gari ndani ndio alikuwa anageuzia haka katoi. Anasema ilifika level amelala na huyu mtoi sana mpaka kuna time alikuja akashuku ni kama kanaweza shika ball, juu ilifika time kanaanza kunyesha, na ile kunyesha ikawa ni heavy. Sometimes ile kunyesha ilikuwa inaendanga more than 3 days. Kumbuka huyu ni mtoi, lakini ananyesha sana, amegonga kitu miaka 14 pale. Okay, Jack anasema ilifika point akaona aka katoi kakienda kunyesha sana vile anakaa bila ngono. And remember that mke wake alikuwa anamsatisfy in every way.
Shetani ni shetani. Basi anasema aliamua siku moja sistake mke wake alikuja kutembea hapo nyumbani. Walikuwa wamezoeana kama familia kawaida, unakuja unalala, inakuwa ni kawaida. Anasema tena Titus, kuna wakati niliweza kumnyemelea sister ya mke wangu. Alimnyemeleaje? Ile them anawachukuanga wote anaweka kwa gari. Anasema mke wake aliweza kumwamini tena sana, anachukua hao wote anaweka kwa gari, anasema wanaenda nini? Wanaenda out. Na kwa kweli wako wote pamoja na wako na yeye, hata wewe mwenyewe hautashuku kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Basi anatoka na wao anawapeleka out, na akitoka na wao anasema siku moja huyu sister ya mke wake alimjoin wakienda ile out, na wakienda akaanza kumbongesha, ikawa kwamba ni kama anammezea, ni kama anammezea, na kumbe pia huyu ni mtu ambaye ni ako miaka, ako campus, ako 19 20 years pale, so ni mtu ambaye ashachanuka. Jack anasema alimbongesha, alimuuliza ni aje tunaweza cheza hii game. Dem, kumbuka kwamba Jack ni mtu ambaye ni handsome, ni mtu ambaye as we speak ni mtu ambaye anajielewa tena sana because anajua game yake. Ni wale majamaa ambao most of the time utapata hawataki kuzeeka, anataka kuremain kwa kijana. Anaingisha huyu sister in-law wake, niseme hivyo, anamuingisha box wakiwa wameenda out. Anasema anapeleka family wanaenda swimo. Anasema Titus, nilikuwa napenda sana kwenda swimo. Kwa nini alikuwa anapenda kwenda swimo? Unajua ukiingia swimo unapatanga pale wase wamevaa zile mabikini, wengine utapata maybe amevaa bikini kidogo, maybe kama alikuwa na panti, maybe wengine hawakujavaa panti, amevaa bikini peke yake. Anasema nilipenda sana kujionea ule uchi, nusu uchi ya wanadada ambao wako wapi pale kwenye swimming pool. So akichukua watoto wote alikuwa anawapeleka pale. Anasema Titus, nilikuwa napimianga naangalia. Na hiyo siku ambayo alipeleka huyu in-law wake out na hawa watoto wengine, wakitoka swimo, akaamua anawapeleka mahali waende wakule. Na kabla wakule, anasema Titus, nilikuwa nishaingia mimi, nilikuwa na mdomo mwingine kali sana kuongelesha msichana haingenichukua dakika 2 kumuingisha box, na alimuongelesha huyu in-law wake akamuingisha box. Na wakati alimuingisha box, wale wengine kama wameenda kukula, alienda akawekea, at least alienda akawekea nyama choma. So pale wakiendelea kukula, akadanganya hao wengine kwamba anakuja anatoka na huyu kidogo, anaenda kutafuta kitu, wanarudi. Akachukua dinga, wakaingia ndani, akasonga na hiyo dinga kabisa, wakaingia mahali kwa majani chai, akapark gari, na pale kwa gari akabendisha kiti. Anasema Titus, mara yangu ya kwanza kuweza kumtumia in-law wangu ni kwa lile gari, kwa kiti cha lile gari, na akamgeuza na akamcable. Kumbuka kwamba kuna ule main character ambaye ni nani? Sofia. Na Sofia jinsi inavyojulikana, mamake alivyomzaa aliweza kucontract vile virusi vya HIV and AIDS. Naye Jack amekuwa akilala naye Sofia, sio once, sio twice, amelala naye kwa mara mingi. Sasa hapa amegeuza game, amemwacha Sofia, amemwendea yule in-law, ule sistake mke wake, ameanza kulala naye. Alimkebulia kwa ile gari, anasema nilichukua something like 30 minutes, tukarudi tukaenda kuona wale watoto wengine, kupata wamekula chakula, kawa wametuwekea kando, pia wao wakakuja wakakula, wakajumuika. Ikawa kwamba game imeshift, imetoka hapa kwa Sofia imeingia kwa nani? Imeingia kwa ule in-law. Anasema season yote ambayo walikuwa break ya kampo, huyo demu akiwa pale kwa keja, anasema Titus, nilitumia huyo demu mpaka ilifika point ule in-law wake alishika ball yake nani? Yake Jack. Wakiwa katika ile season, demu akikuja kujua ameshika ball ule in-law, Jack alifanya juu chini, akampeleka kwa Gaina, na sitasema ni wapi, sitasema ni hospitali gani, akampeleka kwa Gaina, wakacheza, wakachomoa ball. Ule demu anasema alikuja kwa nyumba akadanganya sister yake ambaye ni mke wake, akamdanganya kwamba ako na issue na kunyesha, dawa zenye alikuwa akimeza zimemharibikia. So na wakabelieve kwa ile nyumba kwamba kwa kweli ilikuwa ni mambo na issue na kunyesha. Kumbe dada yetu alikuwa ametoa mimba yake nani? Mimba yake Jack. Kumbuka kwamba amelala na huyu in-law wake mara kadhaa, so meaning kwamba Tutasikia ripoti pale mbele. Anasema Titus, nikakaa sana pia huyu in-law tukakaa naye nikamcable mara kadhaa, nikamcable mara kadhaa. Akasema kwamba alikuwa na cable dem, akicable dem kitu miezi 2 miezi 3, anasikia kwamba imembo, ana shift. Na ana shift wapi? Kwa familia ndani. Usherati ambao ni wa shetani kabisa. This is very spiritual. Akashift, akatoka kwa ule in-law wake because in-law ilikuwa time imefika, anarudi kampu, shule zimefunguka. Anaendea nani? Anarudi akitoka pale still anarudi kwa nani? Anatafuta ule mtoto wake ambaye ame grow grow. Mtoto wake as we speak saizi yako almost 18 years. Anakuja na dozi na ule mtoi wake, anabembeleza mtoi, anasema Titus, nilikuwa naingishanga mtoi box na mtoi wangu alikubali na akanipenda. Imagine mtoi alimdanganya that atamfanyia everything yenye walikuwa wanataka kwa ile keja. So mtoi alikuwa na ile trust kwamba huyu ni babake. Na mtoi anasema kwamba Jack anasema kwamba mtoi alimkubali hivyo hivyo na akaanza kulala pia na nani? Akaanza kulala na mtoi wake. Alright? Kulala na mtoi wake, kumbuka kwamba amelala na ule ambaye ni ule kale katoi kadogo Sofia, amelala na ule in-law wake. In-law amerudi, ameenda wapi? Ameenda shule. Ameanza kunyemelea mtoto wake ambaye ni firstborn wake. Maneno haya. Hey. Anaanza kukebul mtoi wake. Na the moment alianzanga kukebula watoi, anawakebulaje? Anachukuanga watoi, anawapeleka swimo. Na every minute anawapeleka swimo. Si kwamba anasema Titus, nilikuanga na ile kuona wasichana wakiwa ndani ya bikini. Akiona wasichana wako ndani ya bikini anafurahi kabisa. Akiona tu bikini peke yake pale, wasichana kidogo, nyondo zimesimama kidogo, akiangalia pale bikini imempiga kiasi nini, imeachilia haga nje kiasi, anasema Titus, nilikuwa napenda hivyo. Anachukua hao wote anawapeleka wapi? Swimo. Ikawa ni tana ametania katoi kake, akaanza kakebol. Anasema mtoi wake amemcable almost 2 years. So ikawa kwamba huyu mtoi anamcable, anakuja na cable kakina Sofia. Kwa familia wamebakia watu wawili. Kumbuka kwamba in-law ameenda wapi? Amerudi shule. So imebakia mtoto wake firstborn na kale katoi kadogo ambako kaliletwa kwamba wao wakuwe guardian wa kale katoi. Jack ana take advantage ya kale katoi. Okay? So akichoka na mtoi wake anaenda na nani? Anaenda na aka katoi kengine kakina Sophie. Alright? Na akimaliza pia anakuja anaenda na mke wake, ata make sure kwamba amecable mke wake na amemcable proper. Na hapa kote hakuna mahali ambapo alikuwa anatumia nini? Anatumia protection. Nami inafika wakati siku moja mtoto wake anakuja anakosa period kabisa. Mtoto anakosa period. Siku moja akimchukua mtoto anakuja anamwambia, "Daddy, nimemiss period zangu, huu ni mwezi wa pili." Na kurudisha nyuma, na kurudisha mpaka pale 2014 pale. Mtoto anakuja na miss period zake. Anakuja anamwambia, "Daddy, nimemiss period, sijaziona." Hey manze, kumbe kwamba mtoto wa 17 years, 18 years anaelewa everything. Anamwambia, "Daddy, nimemiss period." Kumbuka ule gaina wake anachukua mtoi wake anampeleka kwa yule gaina. Gaina anacheki mtoi, inapatikana kwamba mtoi ako na ball. Na ball ya miezi ngapi? Miezi 3. Na mtoi angali shule. Jack anasema, "Titus, nilishtuka. Sijui mke wangu atanijaja aje." Alichukua mtoi, akaambia mke wake ni aje. Wakapanga mtoi na budake. Kumbuka kwamba watoi wake wanasoma day school. Akapanga na mtoi, akaambia mtoi, ambia mother, kuna games ambazo mnaenda. Na hizi games mtafanya nini? Mtakaa huko siku kadhaa. Wanapanga, mtoi anapanga na budake. Juu wameblend tena sana. Wanapanga na budake. Jack anasema walipanga na mtoi wake siku 2 wakipanga. Ikaingiana. Sasa hapa inaenda kuwa ni aje? Jack ashacall ule gaina wake. Ashaambia gaina, nakuletea mtoi. Mazee nime mess up. Mtoi ameshika ball, ako na ball na ni miezi 3. Okay?
Wanapanga na Gaina, Gaina anamwambia apeleke nini? Apeleke mtoi. Lakini huyu mtoi atarudi hapa kejani. Akirudi hapa kejani, kumbuka kwamba ametingua ile ball. So inakuwa ni aje? Watafute venye ataenda mahali kama vake. Jack anasema nilipanga Titus, nikatoa mtoi, tukaambia madhake mimi ndio nampeleka na dinga ya shule, nampeleka na dinga na ile trip yao ya shule, nampeleka wapi? Mahali wanaenda. Wanaenda wapi? Wanaenda kule Kijabe. Kijabe ya wapi? Ile on your way ukienda Kimende. Wanapanga na mtoi, wanachomoka. Wakiingia hapa, Gaina anatingua mtoi, anasema Titus, mtoi alibleed mbaya because alimtingua ball ikiwa na miezi 3. Okay? Lakini kitu inafanywa secret chini ya maji, wife asijue. Anatingua ule mtoi ile ball, mtoi ana bleed. Inakuwa ile siku ya kwanza mtoi ananasiwa pale clinic. Mtoi atoki pale, anadoze pale clinic. Anaacha mtoi akiwa pale clinic, anarudi na dinga home, anaambia wife kwamba alipeleka mtoi, amempeleka wapi? Kwa games za chuo. Wife na yeye hakuwa anaradanisha, anajua daddy juu anapenda watoi, akimwambia kitu anasema Titus, mimi nilikuwa naambia mke wangu kila kitu na mke wangu alikuwa ananielewa na hakuna mahali aliwahi nishuku. Kumbe mtoi amelala wapi? Amelala clinic. Anapanga that night, asubuhi anaamkia pale clinic. Akiamka anapata amesimamisha kubleed, lakini ako na pain. Anachukua mtoi anamwambia ni aje. Doc anampea zile mapainkiller na nini za kusimamisha damu. Wanapanga ni aje, wanatoka pale clinic, anamwambia anamteremsha wapi? Wanamteremsha Naivasha. Anaenda anamchukulia BNB ili akae pale siku 3 siku 4. Wanateremka pale Vasha. Kule wamedanganya madhe. So what guy does, anatoka asubuhi, anateremka, anachukua mtoi pale clinic, wanateremka Vasha, anaenda anamchukulia BNB, anamweka kule. Anaachiwa mtoi akiwa kule, anarudi jioni, anarudi home. Basi pale ameomba mpaka off pale job. So wife anajua kawaida bwanangu amekuwa job, so ndio amekam. Akimuuliza mmeongea na mtoi, because the only communication ilikuwa pale, wakienda pale hawakuwa wanalauiwa kufanya nini, kutumia simu. So jamaa amempeleka pale kwa BNB, ameongea na ule msee wa BNB, amechukua namba yake, anasema nikikucall huyu demu akiwa hapa, we pick simu, sema we ni mwalimu. So inakuwa ni aje? Jack anasema nilienda nikahonga ule jamaa wa BNB, nikamhonga ule caretaker, akamhonga something small, ili akiwa home akipiga simu aongee kama mwalimu kusema kwamba tuko na watu hii wako sawa, wanaendelea wako sawa, tuko games. Jack anasema nilirudi home, napiga simu tukiwa na wife. Chukua simu, anaambia wife ni anachukua simu, wife ako pale anasema wacha tucall walimu tusikie mtu wetu ako aje. Chukua simu, anacall. Anacall ule caretaker. Caretaker anashika simu, ni aje? Mnaendeleaje shule, kukoaje? Watu hii wanaendelea na games nini nini? Caretaker anasema yes, hata games ndio zinaendelea. Leo hii tumefanya game fulani, kesho tumebakisha game fulani, itakuwa ikiisha hii weekend, so kila kitu iko sawa. Ule ni caretaker anamjibu nani? Anamjibu Jack kwa simu. Jack amechukua simu ameiweka loudspeaker ili wife aweze kusikia. Anasema wife akatrust kila kitu iko sawa. Pale kwa BNB mtu huyu anakaa pale siku 3 siku 4, temperature zina cool, inakuwa kwamba ile ball imekuwa successful kuweza kuisha, bleeding ina stop. Weekend inafika, Jack anaendea ule mtoi, anamleta, anarudi kejani. Mtoi akirudi kejani, wametoka wapi? Anarudi na uniform, ametoka games. Anafika kejani, anamwona madhake, anamhug ni nini. Madhake ana trust kwamba mtoi wake ametoka wapi? Ametoka games. Mtoi anakuja anafika kejani, anaambia mam, mazee games zimekuwa mob, nimechoka, so I need time. Madhake anamuaccept, anampea time. Jack anasema hii yote alikuwa ameshapiga kipindi na mtoto wake. Inakuwa ni aje? Deal imeingiana. So Jack wanakuja wanapanga na mtoi, anamwambia hey, mazee, na venye napendanga kukebol, so itabidi ni aje nimekachorea chini. Jack anaacha sasa Kunyemelea huyo mtoi, anamwambia ni aje, hey, mazee nime mess up, pole, sitaki ku mess up tena. Inakuwa ni aje, mtoi anajua babake ni mtu aina gani. This moment Jack anasema niliweza kuondokea game ya familia, nikaanza kuingia kwa vilabu. Depression imeanza kumshika na stress because anaangalia vitu zenye anafanya ni vitu zingine hatari. All of this time Jack anasema sikuwa nimepima hali yangu. Anaingia kwenye vilabu, anaingia kwa zile vilabu motomoto pale Rongai, zile bukla zenye zina trend pale Rongai, anaingia pale na kwa kila bukla akiingia, anasema Titus, nilikuwa nakanga kwa ile bukla mwezi moja, miezi 2, akaanza kudevelop. Kila bukla alikuwa na mademu watatu ama wanne, na by the time anamaliza pale miezi 2, miezi 3, ata make sure kwamba ile bukla ako na mademu kama 10. Okay, nini anapiga? Usherati, usherati ndio anapiga. Na anasema Titus, mimi sikuwahi penda kwenda na madem kukebol na madem ati natumia CD, hakuna mambo ya disc. Anasema Titus, nilikuwa napiga ngaa madem wazi wazi, nyama kwa nyama, ro ro. So pale Ronga akaingia buklas kadhaa akidozi nao mademu, anadozi nao mademu, anadozi nao mademu. Inakuwa ni aje? Ameondokea game ya home because anashuku hizi vitu zinaweza fika mahali zilete issue. Kumbuka home amedozi na mtoi wake, amedozi na in-law wake, amedozi na kale katoi Sofia Kenya kalikuwa kamebeba nini? Kamebeba hii virus. Inakuwa kwamba kule nje anaanza kucable, ana cable kule nje, na ile kucable yeye alikuwa anawapea do, yeye ananunua ikus, anapeana do, yeye wampe ikus. Nikisema ikus, hope unanielewa. Inakuwa kwamba anadanga design fulani yenye wife wake haizi jua. Anaenda kubuy ikus nje na ameacha ikus kwa nyumba. Anazunguka zile mabukla, anasema Titus, nilikuwa na mademu nikihesabu karibu wote, alikuwa na mademu almost 25 to 30. Ako na bukla kama nne zote, kila bukla ameweza kuweka mademu, kila bukla ameweza kuweka mademu. Jack ni mtu ambaye anapiga luku yake safi, anatafuta kitu kama 10K anakaa nayo bampa. Akipata demu anasema sikuwa napeanga demu yoyote mwenye nakuta pale less than K. Ya akikubali demu ameingia box, mkiingia hivi room hata kama ni 30 minutes, anasema alikuwa na mgei thao. Na ili mfanya aweze kuwa na mademu wengi ambao walikuwa wanampenda kama customer. Anasema Titus, ilifika level nikawa kwamba kila demu akiniona ni kama nilikuwa na celebrity wangu wa mtaa. Kumbuka kwamba yeye anakaa pale Kiserian. Sasa Ronga wife wake hawezi jua kwamba anafanyanga nini. Job anafanya Nairobi tao. Na nimekuambia anafanya wapi? Kwa Bangiko. Inakuwa ni aje? Anapigana kule nje, anapigana kule nje tena sana, anakuja tena wasichana wawili, inakuja kusemekana kwamba wako na bole yake. Jack hakuwahi kubali apart from the wife ati kukuwe na demu mwingine kule nje ati amekona ball. Ah, zi. Jack anasema kuna mademu wawili walimkujia wakamwambia ni aje. Ni mademu ambao hawajuani. Una dem different, huyu ni different, huyu ni different. Kuja namwambia mimi niko na ball ya miezi 2. Huyu mwingine anakuja kumwambia mimi niko na ball ya mwezi 1. Jack anasema every time alikuwa anakopanga do kuweza ku make sure kwamba kama kichele imeisha ati mshahara hajapata nini, alikuwa anaenda na copy do. Kumbuka kwamba anafanya kwa bank, so ako easy kuweza kucopy do. Anaenda na copy, anakopa do pale kwa bank anapewa. Alright? Akipewa do anaenda sasa kufanya nini? Kutolea mademu maball. Na anasema Titus, wale mademu wawili nilienda nikawatoa ball. Mmoja akiwa na ball ya mwezi moja, huyu mwingine alikuwa na ball ya miezi 2, akawatoa. Akiwatoa, kitu yenye yeye hufanya, yeye make sure kwamba anawalinda poa, ndio asiweze kufanya nini, wasiweze ku mess up because immediately huyo demu atakuwa na mtoi na akiumane nini, atakuwa messed up. Maybe anaweza enda kumreport job ama watafute wife wake wamwambie. Inakuwa ni aje? Kule nje akishamaliza kucable wale mademu akishawatoa ball, mazee anashtuka. By the way, every time alikuwa anatoanga dem ball, anakuja anatulia, anashtuka, anaona, anachorea ile game, anasema ile game chenye nitafanya, anaisongea nyuma. Okay, naam, ina come up ni aje kwa hii keja, kale katoi kadogo kale kakina kale Sophie Kanaanza kukua kasick. Ujue hii virusi ikifika mahali, kuna time inatakanga malezi mazuri, inataka ukule vizuri na itakani ukue, kuna time inaweza fika upate kuna kahoma nini, so mtu huyu anaanza kuwa msick. Akiwa msick pale, Jack anasema, "Titus, sikuwa najuanga chenye kinaendelea." Wife amekalia ile story kabisa juu Jack anasema, "Mimi sikuwahi jua mamake hawa tu ambao nilichukua alikuanga na virusi, sikuwahi jua kabisa," because yeye anajuanga ule mama ya hawa watoi alikufanga juu ya mambo ya pressure ndio ilimmalizanga. Kumbe ule wife alikufanga sababu ya virusi vya ukimwi. Okay, na nimekuambia vizuri, aka katoi kadogo kalizaliwanga na nini, kakiwa na virusi. Akatoi kanaanza kukua kasick. Kumbuka kwamba walikuwa wameblend sana na nani? Wameblend sana na Jack. Jack anakuja kauliza, "Una feel aje mama?" Anamwambia, "Hapana, na feel vibaya." Jack anaenda kuuliza wife, anamuuliza, "Ni aje ule mtoi ni msick, ule mtoi mwenye tulileta hapa, huyu mtoi ni msick, umejaribu kuangalia?" Wife anamwambia, "Yeah, nimejaribu kumwangalia, but situation yake mimi naijua." So Jack anashtuka, anamuuliza wife, "Unajuaje situation yake?" Wife anafungukia Jack, anamwambia, "Unajua ule mtoi, by the way, sijai kuambia na naogopanga kukwambia, sijuangi utachukuliaje. Ule mtoi anakwanga mgonjwa." Jack anamuuliza, "Mgonjwa aje?" Anamwambia, "Ule mtoi anakwanga mgonjwa." Jack anasema, "Azii, aje?" Wife anamwambia, "Sitaki kubonga juu, acha nikwambie, acha niingie hapa bedroom ni kam." Wife anaingia bedroom, anakuja na kachupa kengine kadogo kapienga, kako na pepa ya bluu. Kale kachupa kameandikwa na misemo za ki chemistry hivi, ma X, ma B na nini. Jack anacheki ile chupa, anamuuliza, "Hii ni ya nini?" Wife anamwambia, "Unajua huu mtoi madhake alipo pass, huu mtoi amezaliwa, tumemlelea, tumemlea, hatutakangi akuwe traumatized ama akuwe na stress. Hata yeye mwenyewe anajuanga situation yake, lakini venye tunakwanga tumecheza chini, huu mtoi anakuanga na virusi." Da, Jack anasikia virusi, anamuuliza, "Nani? Sophie ako na nini? Ako na virusi? Mama yangu!" Da, Jack anashtuka, noma, hatari. Anamuuliza wife, "Are you serious?" Wife anamwambia, "Yes, I'm serious. Mtu huyo amekuwa mgonjwa, tumekuwa tukimlea hivi, amemeza dawa tangia akiwa na mwezi moja." Jack anashtuka, anamwangalia wife. Wife anamuuliza, "Unashtuka? Mbona umeshtuka hivyo vyote?" Anashake kichwa, mwambia hakuna. Jack anatoka, anasema, "Titus, nilitoka pale nikaamua kwanza nitafute klabu kwanza yenye iko pale nje." Akaenda akanunua pombe chupa kama nne, kaeka kwa meza. Sema, "Titus, hapo ndio nilianza kudevelop kitu inaitwa depression." Anaenda anakunywa, jioni anakuja kwa keja, amelewa, ametingika mbaya, ametingika kutingika. Anakuja anakaa pale na wife. Wife anamuuliza, "Mbona sasa umeanza unakunywa sana mpaka unakuja kwa keja?" Inakuwa ni mtindo wake wa kukunywa tena sana. Wife akose kujua kwamba huyu jamaa kuna kitu ambacho alifanya ambacho kinamkula. So wife akiwa pale, katoi ni kagonjwa, kanapelekwa hosi, kanalazwa, kanatritiwa. Ule mtoi alikuwa very secretive, anatritiwa, anarudi normal, maisha inaendelea. Sasa ule in-law, kumbuka kwamba alienda kampo, Kule kampo nani anamsimamia? Ni wife wake Jack. Wao ndio humsaidia. Kumbuka kwamba wao hawajazaliwa home wakiwa na wazazi, so wife wake Jack yeye ndio inaonekana akona kichele kwa ile familia, anasaidiana. Ule in-law, ule sistake sasa wife wake kule shule wanaitiwa, wanaambiwa ni aje, huyu msichana alikuwa akicheza cheza tu, amekuwa vizuri, ameanza kuanguka. Wanampeleka hosi, anaenda kufanyiwa check up kule hosi. Madaktari wakimwangalia wanamuita sistake ambaye ni wife wake, anamuita mambo ya kuja, condition ya mtoto wenu mnamjua, mnajua condition yake? Wife wake Jack anasema hatujui. Basi daktari anamsongesha kando, anamwambia ikiwa atapatikana kuna condition fulani ama kuna gonjwa fulani, mtakubali? Wanamuingiza wife wake Jack kwenye counseling kidogo, wanamuuliza unamjua nini? Wife wake Jack anasema hapana, sijaijua. Wanakuja kuambia wife wake Jack, wanamwambia mtoto wenu ako na virusi vya HIV and AIDS. Anashtuka. Jack anasema wife alikuja home kama analia, akamuuliza unalia nini? Wife anamwelezea chenye madaktari wamemwambia na chenye amepata condition ya sister yake ako ndani. Jack akisikia hivyo anaanza kumconsola, anamshika bibi yake, anamhug, anasema Titus, huku nimemshika kwenye bega na mgonga gonga nikimconsole, mimi mwenyewe machozi inanitoka nikijua kwamba mimi ndio nimeleta hii disaster. Anamguza, anamwambia sorry, itakuwa sawa, itakuwa sawa mke wangu. Lakini kwenye mgongo amepanua macho, ameshtuka, anajua vizuri kwamba mimi ndio nililala na nani, na ule in-law, na huenda labda mimi ndio carrier, nilitoka ule mtoto, labda nimeanza kuka, lazima ni mimi, labda ni mimi. Jack anasema Titus, sikujikubali na sikutaka kuona daktari. The more nasikia vile, the more naongeza chupa mingi kwa meza. Kama nilikuwa nakunywa 4, naongeza zinakuwa 6. Ule asha contract, akona nini? Akona virusi. Akirudi kwa nyumba, wakikakaa, firstborn daughter wao, mvua inanyesha mingi, kunakuwa ni msimu wa baridi. Ule msimu wa baridi, firstborn wao anashindwa kustahimili ile hewa na ile baridi, anaanza kuwa mgonjwa, homa inamuingia. Inamwingia homa ambayo haishi, mwezi wa kwanza wa pili, homa haishi. Wife anasema ni aje, hii homa haishi kwa mtoto wangu, twende tufanye check up. Mtoto anachukuliwa, wanaenda wanafanya check up. Wakifanya check up ile yenye mtoto amelipiwa kufanya medical check up yote mwili mzima, Jack anasema tena wife alirudi nyumbani na ule mtoto amemshika mkono akiwa amevunjika. Akiona pale kwenye gate anaingia, alimwona wife wake amemshika ule mtoto, mtoto wa firstborn. Akiingia pale kwa boma amevunjika kabisa. Anasema mke wake aliingia kwa nyumba na kumpeleka kwenye bedroom na kumwelezea kwamba unajua kwamba mtoto wetu huyu ambaye nimeingia saa hizi amepatikana ako na virusi vya ukimwi. Da! Makosa. The more Jack anazidi kupata hizi report, the more anaenda bar anaongeza, zinakuwa chupa 8, sasa zinaelekea 10. Depression inazidi kumuongeza chini. Anasema sasa Titus, pombe alikuwa rafiki yangu, nilikuwa namguza pombe, nikikaa chupa niko nazo kama 10 na kunywa proper, natingika. Hakuna chochote ambacho kinasimama timamu, kila kitu inakuwa ni mbaya. Sasa kwa nyumba, in-law ako na virusi, mtoto amepatikana ako na virusi, yule Sofia ako na virusi. Okay? Mke wake anamwambia Jack, hapana, mimi naweza taka sasa everyone in this family tuende hospitali tupime tuweze kujua what is happening. So inakuwa kwamba Jack anamwambia hapana, sitaki kwenda hospitali, naogopa nini. Mke anamwambia kwamba hapana, tujipange, mwezi huu tunaenda wapi? Tunaenda hospitali, lazima tufanye nini? Lazima tufanye check up. Ile kitu inamsumbua Jack for some time, inamsumbua, inamsumbua, lakini anakuwa ni aje, lazima watafanya check up.
Bas Jack anaanza kuhepa hepa, anaanza kukua busy pale kazi. Sasa ni depression, akitoka kazi anaingia kwenye bar, ni kukunywa, kurudi nyumbani ametingika, bar nyumbani ametingika, job bar nyumbani ametingika. Mkaka akaamua anaweza taka kukuwa na kikao na hawa watoto, asikie ni nini ambacho kinaendelea. Akamwita Sophie, akamwita ule firstborn wake, akawaleta pamoja. Akamwita Jack. Jack akakuja. Sasa pale kwa meza ni Jack, mke wake na wale watoto wawili. Kumbuka kwamba in-law ako shule. Mke hajui. Anasema Titus, mke wangu hakuwa anajua. Anawakalisha chini, anawauliza kuna mtu ambaye maybe alitumia wembe ama shindano kuweza kusaidia mwenzake labda? Watoto wanasema hapana. Na inakuwaje nyinyi wote mmepatikana mko na virusi same? Okay, Sophie tunamjua. Wewe bla bla, mbona kwani kuna kitu ambacho umetumia ya Sophie kitu mbaya? Ambapo maybe Sophie alikuwa ametumia shindano, wembe, ukaenda ukatumia. Firstborn wake anasema no mami. Anamuuliza na inakuwaje kwamba hii kitu imeweza kukufikia? Anamwambia mami, I don't know. Huku Jack akisikia vile, anasikia kutetemeka, anasikia ameisha nguvu. Siku moja mke anaanza kukua weak, anakosa kuamka pale kwenye kitanda, ako very weak kabisa, anasikia ako weak kabisa, hawezi simama pale kwenye kitanda. Jack anamuuliza mke wake, anamuuliza uko mgonjwa nini? Mke anamwambia hapana, nahisi mwili wangu hauko sawa, nasikia viungo vya mwili haviko sawa, ndiposa nikakwambia pia sisi inahitaji nini, twende tufanye check up. Basi Jack anajifanya kwamba anahepia ile kesi kidogo, anahepa isijulikane kwamba kuna kitu. Akiwa anahepa hepa vile, ule firstborn daughter anamtafuta mamake, kuja anamkalisha mamake chini, anamwambia mama, kuna kitu ambacho kimekuwa kinisumbua sana, kimekuwa kinisumbua kwa muda mrefu. Anamwita, anasema Jack anasema mtoto wake alimuita, akamwita kikao na mamake. Can you imagine, mtoto mdogo anaita wazazi wake kwenye meeting, anamkalisha mamake kando, anamkalisha babake kando, anamkalisha chini. Jack hakuwa anajua kwamba mtoto wake anaweza toboka siri vile. Mtoto anakuja anamwambia mam, today nimeweza kuleta dad hapa, nimemleta juu mam, condition yenye napitia ndani saa hii najichukia. Mamake akamuuliza unajichukia? Mbona unajichukia? Mwambia mam, mimi najichukia. Akamuuliza kwa nini? Huyu baba ambaye unaona hapa, baba amenifanyia vitu mingi mbaya mam. Jack kusikia vile, alisikia ni dunia ipasuke, ardhi ipasuke, aingie ndani, imfunike, aende. Mtoto anaanza kupea babake msomo one by one, akimsema kwa mama. Anarudi anamwambia mama, mama, unakumbuka siku yenye uliambiwa tumeenda out, tumeenda kwa games za shule? Mama, sikuwa nimeenda games za shule. Daddy alinipeleka kwa gaina, akanitoa ball, akaenda kunificha. Ran tan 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 tan. Kinaanza kuumana. Mamake anamuuliza, my daughter, are you serious? Are you in your senses? Ambia, yes mami. Huyu daddy unaona hapa, daddy amekuwa akidozi na mimi not once not twice. Daddy amenifanya kukuwa kitoweo chake. Tandang tandang. Mama anafikiria ni mchezo. Mtoto anamwambia, mam, venye unaniona hivi, si mmenipata niko na ugonjwa? Mam, mimi sijaienda na mwanaume mwingine apart from daddy. Wife anasikia vile, anaanza kushikwa na mori, anachemuka mbaya, anamwamkia Jack. Jack ameketi chini, anamwangalia. Mke amefura, anaongea kama simba aliyeshika mori, amefungiwa kwenye cage, anataka kutoka. Mke anamfuria, muuliza Jack, is this what you can do? Hakuna mtu mwingine angeweza kuona hivi? Anasema kweli Titus, sikuongea, ilibidi nisonge nyuma ninyamaze, manake mke wangu akiwa ameshika hasira ni mbaya tena sana.
Anasema hiyo season, kumbuka kwamba ndio amekuwa akimcheza, akitaka wanataka kwenda nini, anataka kwenda kufanya check up, anamhepa, anataka kwenda kufanya check up, anamhepa. Ile siku mke wake akamwambia, mtoto ameweza kunarrate, mtoto ameweza kusema, na wewe hutaki tuende hospitali, unataka tufanye aje? Kumbe mke wake anaenda anatafuta hosi, anaenda anabuy zile test kit, anakuja nazo anazificha. Usiku kitu saa 3 saa 4 mke wake anatoa zile kit, mwambia Jack, keti hapa, leta kidole tena chake cha mke. Sasa wanachukua kila mtu na kiti yake, huyu yake, huyu yake, wanaweka ndani ya Jack. Inangojewa, inakuja inasoma line moja na nyingine ni moja, lakini haiko complete. Mke anangoja zake results, wanangoja, wanaangalia, da, unaweza imagine. Je, mke alipata 2 lines ama alipata line moja? Na je, kama alipata ako na virusi, unafikiria ni nini iliyofanyika katika ile familia? Na je, kama ile ya Jack iliweza kukaa baadaye ikakuja ikatoa line mbili safi, unafikiria Jack alikuwa na amani? Okay, hiyo ndio confession yetu ya leo. Nitaiachia pale, lakini jua kwamba Jack aliweza kuambukiza familia yake yote, mke wake na mtoto wake akiwa ndani kwenye nyumba. As we speak, mambo imechemka, kesi imechemka. Ni mambo as we speak saizi ni kesi ambayo imeweza kufikia department ambazo zina deal na watoto, na huenda ndugu yetu anasema kwamba Titus, sijui my fate, sijui my fate. As we speak, mimi niko positive, and as we speak, mkono wa sheria umenifikia, sijui naanzia wapi. Naam, kwenye stori yake Jack kuna kitu ambacho kimeweza kushtua. Kuna kitu ambacho unaweza taka kumwambia pale kwenye comment section. Je, utaruhusu saa hii ma DCI wakikuja wakimchukua na ipatikane kwamba kesi ni legit na ameweza kupatikana makosa, unakubali Jack aweze kushikwa ikwe ndani? Wewe ni punishment gani unaona Jack anaweza fanyiwa? Ama ni maoni gani ambayo uko nayo kwenye historia ambayo umeweza kuisikiza? Life is spiritual. Alright? Kumbuka kwamba ni wangapi kule nje ambao wameweza kuambukizwa virusi na nani? Na ndugu yetu Jack. Kama kwa familia hivi ndivyo kulivyo, na kule nje je? Asanteni sana watu wangu. God our bless. Asante kwa kunipea muda wako kuweza kusikiza confession yake Jack pamoja wakiwa na Sophie. Mahali ambapo tumeweza kufika saa hizi, nasema ni asante kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Tunapomaliza story, mtu wangu, unaona hii till ambayo nimekuwekea, hii ni event yangu, ni event ambayo niko nayo pale Samburu. Hii till kama uko na 200, 500 bob, 1000 bob, kama uko na milioni 1, hii till mazee tuanze kucontribute. I'm targeting almost 300 to 400 Gs. Nahitaji watu wa kuweza kunisaidia. Every coin matters. Okay guys, I'm waiting for you because ile event ni charity event ambayo ni kama CSR yetu sisi Tales Family. Tunahitaji wewe uweze kushikana na sisi, pia unaweza partner na sisi. Na asanti sana, narudishia shukran sana timu kubwa, narudishia shukran sana kwa ndugu yangu all the way from pale, nitasema pale, is it Kalamazoo? You gifted me this thing and I can say thank you so much. This is a Pocket 4 Osmo DJI. Asanti sana William Mugo. Huyu ni shabiki tu kama wewe ambao unanitazama, kuweza kuchukua kitu kama hichi, something that cost around 100,000, unaamua uweze kuboost our stories.
God akubless, God akuongezee, usiwahi pungukiwa kwa chochote ambacho unafanya. And I need more people to support us on our stories. Yes, pia sisi tunahitaji kusapotiwa, tunahitaji kushikwa na mkono, we ambaye unatupenda sisi kama Tales Family. Asanti sana kwenye wenye wako kwa crew yangu, nawarudishia shukran sana ambao mna make sure kwamba vitu zina roll. Asanti sana kwa yule yote ambaye ana make sure kwamba video editing, video shooting, locations and kila kitu iko sawa. Asanti sana, God bless. So tukutane pale Samburu, mwezi ni wa 10, till nishakuwekea mazee hiyo 200 yako, 300, 500, wacha ikuwe ni sadaka yako pia uweze kutusupport, tuende kufanya ile charity, tusomeshe watoi kule, tuchimbe majoo, tuchimbe kama ni maji. Niliambiwa kuchimba maji inakuja something like 3 million. Tunaweza contribute 3 million, kwani kitu kubwa? We can. God ametubless, si ndio watu wangu? God akuzidishie. I love you, my people. See you in our next episode. Kwa heri.